Lale salama, pumzike kwa amani.
Msiba umetufika na tumejisikia vibaya sana kutokana na bondia ambaye alitutoka, ni mdogo wetu kabisa wa mtaani, yani na mtu ambaye mwenye respect sana na kila mtu, yani sema ndio hivyo ya Mungu mengi ndio imeshakuwa no way out. Tumejisikia vibaya, mabondia wote tumehuzunika, na ndio maana tumehudhuria leo katika msiba wake. Yani tumeguswa na ili, yani wana Mabibo wote wameguswa na mabondia kiujumla, yani na msiba, yani imetugusa sana.
Taarifa nimepokea nikiwa Mbezi, nikaambiwa bwana, huku watu Macho kapigwa kisu, lakini kapelekwa hospitali. Ah, kapelekwa hospitali akapigwa kisu, nikajua cha kawaida, kumbe kapigwa visu, sio kisu, maana kisu ni kimoja. Wengine wanakwambia mara kapiga kabati, kwa hiyo hatujajua upelelezi unaofanyika. Ndio maana nimekuja jana mpaka leo hii tupo kwenye msiba huu, hatujaenda makwetu wengine. Maana wengine tuna familia, kama tujaondoka tumekaa kwenye msiba kwa ajili ya kumhifadhi ndugu yetu Nassoro Macho. Kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu tukamhifadhi, twende salama turudi salama, mbele yake nyuma yetu wote, ila kwa kifo chake Mungu ndiye anayejua.
Tupo kwenye msiba mdogo wetu Nassoro almaarufu Macho. Tupo kwenye msiba. Kiupande wangu mimi kama mimi na majonzi makubwa sana na pengo kubwa, kwa sababu mdogo wangu ndio tasnia yake alikuwa ndo anaianza, ndio anakuja ni kuipambania yani, na hadi mtaani tayari kishakuwa na jina kama hivyo, Nassoro Macho, Nassoro Macho. Ndio hivyo, ahadi nayo ishafika, amekatisha ndoto zake na ndio imefika kama hivyo. Juzi tumesikia 1 2 3 Jumamosi, ilikuwa siku ya Jumamosi, tukasikia bwana dogo sijui vipi imekuwaje kuwaje huko kama hivi msiba ndio hivyo, amekatishwa ndoto yake. Kiupande wangu mimi na majonzi, kwa sababu mdogo wangu alikuwa ananipa sana hope. Kiupande mdogo wangu, kiupande shabiki yangu, alikuwa ananipa sana hope kwenye fight zangu, akosi anajaribu kuniibia hata siri kama mpinzani anacheza yeye anamjua vizuri, ananiibia siri, ambia bwana blaza yule 1 2 3 jinsi ninavyokuona wewe na yule atoboi, ananipa hope. Kwa hiyo kiupande wangu mimi na msiba mkubwa na majonzi.
Ukiacha kazi hii ya ubondia, kuna maisha mengine ya mtaani ambayo mnaishi, na tumeona vifo vingi vya mabondia wengi wamekufa kwa vifo kama hivi. Ukiangalia nani, Thomas Mashari, kuna Doto Kipenga na leo hii Macho. Hivi inaleta picha gani kwa jamii?
Na wengine watajua labda wametumia kazi yao ya ubondia kuwapiga watu, lakini kwamba kuna wengine sometimes wapo wana akili nyingine, mtu kasha kwa kalewa, yani ana hangover. Kwa hiyo kuna mwingine atajua labda kaenda pale mzima, kumbe hakuna. Unaona kama marehemu Mashari kaka kafia Kimara, kwa kweli alikuwa si kalewa si nini, vile amejitia mwizi, lakini kwamba hajatumia nguvu zake, yeye kaitiwa mwizi, hatujajua ama aliiba au hajaiba, lakini kwamba watu wanasema huyu ni bondia kashazoea. Mwingine huyu Nassoro Macho, huyu kweli ni bondia, lakini kwamba ana rekodi ya wizi. Huyu ni bodaboda na yuko hapa hapa nyumbani, ndivyo hapa hapa nyumbani. Kwa hiyo nikafa kwenye ugomvi wao yeye na watu wengine ambao walikuwa kwenye ugomvi na wanawake sijui. Kwa hiyo hajatumia ngumi kusema kumpiga mwanamke, hapana. Labda kuna ugomvi mwingine ambao umetokea nje na ngumi. Hata angetumia ngumi asinge kukalewa hivyo. Sio alikuwa anasikia kalewa. Kwa hiyo kama angetumia ngumi tungepata uthibitisho, lakini imetumika mule ni silaha, na silaha aliyotumia huyo aliyemjeruhi marehemu ndio ametumia silaha. Kwa hiyo kwa mizozo hii hapa au kwa kesi hapa, mwingine atakwambia Macho bwana anatumia mambo yake ya ngumi, mwingine sio labda kisa utembo, hakuna. Wamepigana au wamegombana au wamepishana kauli kwa vitu tofauti, huyu akiwa haipo kwenye akili yake, huyu naye sio haipo kwenye akili yake, yani kwa maelewa anaweza kusema hivyo, lakini sio kwamba wote wako wazima. Hapana, hapana, ungeonana aibu na asingetokea vurugu, ila kwamba kila mtu ana akili nyingine.
Mabondia wengi kuja kuangalia, mabondia wengi sana, chimbuko lao ni Uswahilini. Hamna bondia ukasikia bondia si katoka Masaki huko Msombi si kafanya nini. Bondia yote anatokea Uswahilini. Ukija kuchunguza hata sio Tanzania, hata ukienda nchi za wenzetu kuja kumfuatilia Mike Tyson, Mike Tyson Uswahilini tu, kutokea Uswahilini. Pangu pakavu tia mchuzi ndo kama vile unavyomuona maisha ya Uswahilini kukabakaba.
Lakini watu wakamuona bwana huyu bwana ana talent, mbona akimgusa mtu 11 anaenda chini, huyu atakuwa na jambo. Ndio kama hivyo, ndio kama unaona maisha yetu ya mtaani. Mashabiki zetu wengi sana ni watoto wa mtaani, wengi ni masela, ndio mashabiki zetu. Kwa hiyo na sisi tumekulia katika maisha hayo, hatuwezi kujitenga kutokana na maisha hayo, kutokana ukiangalia kama nchi yetu kwenye swala la boksi hawajaangalia sana kwa jicho la tatu, kwa sababu kuna wengine wanaamini hivyo boksi ni mchezo wa kiuni, wengine waliopata bahati ndio kama hivyo wenzetu tunawaona, lakini kwamba serikali haijaingia miguu yote kwenye ngumi kama unavyoona kwenye mpira, kwa sababu mchezaji boksi na mchezaji mpira inawezekana tasnia yao ni moja, tunatofautiana katika utendaji. Yeye anatumia miguu, sisi tunatumia mikono, lakini mazoezi ni yale yale.
Na matatizo hayakimbiliki, inategemea na sehemu ambayo iliyotokea tukio. Yaani kutokana na mazingira kama, yani sometimes matukio yanatokea kutokana na mazingira. Yeye mwenyewe inavyosemekana kutokana na mazingira ambayo ya tukio jinsi lilivyokuwa, yani alikuwa sehemu tu, yani kila mtu analiongelea lake, yani kwamba ni pombe, mtu ambaye alifanya hilo tukio alikuwa amelewa, yani kama katika mazingira ya sehemu, sijui mazingira gani, yani haieleweki, kila mtu anazungumzia lake, kwa sababu mimi sikuwepo eneo la tukio.
Kwa haya matukio yanayotokea kwa mabondia kufa kwa vifo kama hivi, unawaambia nini mabondia wengine?
Mimi ningependa kuambia mabondia wengine wanakufa kwa sababu ana akili yake, ana akili nyingine. Tujaribu kunywa na kwenda kulala. Kama zikufai achana nazo, zina mpango. Japokuwa starehe, lakini ukiona zikufai zinakuchukua ndivyo sivyo. Kitanda kipo na zikitoka unaachana mambo hayo. Kwani mpaka ulewe? Kuna soda, kuna juisi, kuna kila kitu. Sio mpaka pombe tu.
Kikubwa kwa mabondia wenzangu inabidi wajitambue. Wakishaona jina lake yeye ni tofauti na wenzie au kipaji chake alichokuwa nacho yeye tofauti na wenzie, ndio hawaoni ni rafiki zetu, lakini unaangalia, je, muda gani? Yaani muda gani nitakaa nao, muda gani nitawaepuka. Kwa sababu haiwezekani wewe unaenda sehemu watu wanavuta bange, wanakunywa pombe, alafu wewe sio mambo yako na wewe ukakaa hapo hapo. Huo sio ushirikiano bali kupotezana.
Kwa tukio kama hili lililotokea limetugusa mabondia wengi na ni sehemu ya funzo vile vile. Yaani ukiona sehemu ambayo wewe sio, haina ulazima kwako wewe, haina umuhimu wowote kutokana na mazingira yaliyokuwepo katika sehemu kama katika hafla zile za kama watu wanakutana wanalewa lewa, wanafanya vitu vingine vya miausho miausho, tunatakiwa tujiepushe navyo, kwa sababu hivyo vitu tunatakiwa tukae navyo mbali, kwa sababu sisi mabondia hatutakii kuwa watu wa anasa anasa, yani mfano kama masuala ya ulevi, vitu kama nini, yani starehe starehe, wanawake. Japo championi alikuwa sio mtu wa vitu hivyo, yani alikuwa ni mpole sana, ila kila mtu yani kashtushwa, ndio maana na huu msiba imekuwaje mpaka amekutana katika mazingira kama hayo, mpaka yani kimetokea tukio kama hili. Yani unajua kila kitu mimi naamini upande mwingine ni Mwenyezi Mungu tu naye. Yani unaweza ukajiepusha na kila kitu, lakini siku yako ikifika, kama Mungu alipanga bwana wewe utaondoka kwa njia hii, bwana ndio iko hivyo. Lakini kikubwa kumuomba Mungu atuepushe na matatizo kama haya, kwa sababu leo kwake, kesho itakuja kwangu au kwa mtu mwingine yoyote. Tusimuone mjinga sana, tusimuone mpumbavu sana, tunajua you never know, kwa sababu kila mtu anaongea la kwake. Yani ukweli umejificha ficha, ieleweki iko vipi yani. Kwa hiyo ndio hicho, yani mimi nashauri mabondia wenzangu tujitahidi sana kujiepusha, japo Mungu naye anapanga vitu vingine, lakini tujitahidi sana kujiepusha na vitu kama hivi hapa hivi.
Kaka, mbona mwenyewe situmii pombe na situmii kilevi cha aina yoyote. Ila unaponiona hivi watu wanasema sasa huyu mlevi kishenzi, kwa jinsi nilivyo. Kwanza nina mapengo, la pili jinsi nilivyo shauri, ila watu wananijua shauri hivi sababu sio mlevi, hatumii kilevi cha aina yoyote, sio pombe, sio chochote. Situmii. Ndio maana utaona mimi matukio ya pombe pombe unakuta shauri nikuti, wala sina mpango huo. Huu ukishalewa umepita huku, mimi napita huku, naenda kwa familia yangu. Sio kwa familia upo sehemu nyingine. Huyo anakunywa pombe unajua siku ana familia, na hata kama ana familia yuko na mbali, hajapata ushauri bado.
Chanzo mpaka sasa hivi, yani in short vitu ambavyo vinavyoongeleka kila mtu anaongea la kwake. Yani waliokuwepo eneo la tukio ndio wanajua chanzo. Huyu wengine wanasema kwamba akapiga kioo, wengine wanasema kapigwa kisu. Kila mtu anaongea la kwake. Yani hatuna ukweli yani ndani yake, kwa sababu kuna baadhi ya watu nao wameshashikiliwa hapo kituoni huko ambao walikuwepo eneo la tukio, hatujajua mpaka sasa hivi yani kuna taarifa gani kuhusiana na kifo cha marehemu.
Kwa kitongoji chetu cha Mabibo, sidhani hilo swala hamna. Ila kwa wenzetu huko wanavyosikia na bondia unaitambua huwezi kukaba bwana. Kwa sababu utamkaba nani? Unakuja kumkaba mtaani mtu huyo huyo ndio shabiki yako anakupenda. Haiwezekani. Kwa hiyo kwa huku kwetu sisi hakuna, ilikuwa zamani.
Lakini huku kwetu toka walivyogundua ngumi ni pesa, ngumi ni umaarufu, hakuna vitu hivyo.
Mashabiki, wadau wa ngumi, wadau wangu mimi wa Ramadhani Shauri, tuachane na mambo hayo, na mabondia wenzangu pia tuachane na mambo ya pombe kabisa. Tufanye kile kinachotakiwa kufanya, tufanye vile vinavyotakiwa kufanya, tuendelee na vile vitu vinavyotakiwa kuendelea. Tusiweke rekodi ya kuolewa. Bondia kafa kalewa, bondia kafa kampiga mtu, na kwa sio rekodi nzuri. Na ndio maana mimi utakuta siwezi kunywa pombe. Namshukuru Mwenyezi Mungu na namuomba Mungu kila siku ya Mungu asinibadilishe akili yangu kwa sababu ya kilevi. Anibadilishe kabisa akili yangu kabisa. Nisifikirie kabisa kuhusu kinywaji, nifikirie vitu vingine nje na kilevi. Namshukuru Mwenyezi Mungu mpaka leo nilipofikia na miaka kadhaa na naenda kadhaa, inshallah mimi nitastiki hapa hapa nilipokuwepo na Mungu anisimamie kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu.